Na zoezi hili ambalo limekamilika hivi sasa hivi la kuweza kupata hii miili miwili ni kwamba watu watano wamefariki na majeruhi yuko mmoja. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni kwamba lori hili ambalo limeweza kulalia hii Noah, breki zilifeli na hatimaye kuja kugongana na gari lingine na hatimaye kuja kukandamiza hii Noah hapa ambayo tumewatoa marehemu hivi sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba chanzo cha ajali ni hilo, lakini pia kama mnavyoona kona hii hapa na huu mteremko na gari lilipokosa breki ndio ambayo limeweza kusababisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba maagizo ambayo ameyatoa waziri jana, jeshi la polisi na serikali ya mkoa itaendelea kusimamia, na hatua ambazo tulikuwa tumezichukua sisi kama mkoa, serikali ya mkoa na kamati ya ulinzi na usalama, maagizo haya yataendelea kutekelezwa, lakini pia tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa TANROADS kwa maana alama za barabarani na kuona namna ambavyo tunaweza tukaepusha hizi ajali. Na nafurahi kwamba na waziri mwenyewe yupo naye atatoa maelezo, waziri wa miundombinu. Lakini niseme tu kwamba maagizo yote yakitekelezwa ya ukaguzi wa magari tukishirikiana na jeshi la polisi wenzetu wa SUMATRA, mimi naamini bado tunao uwezo wa kudhibiti hizi ajali. Lakini pia sisi kama binadamu tutatekeleza maagizo yote ambayo yametolewa na waziri na yale ambayo sisi kama mkoa tumeyaweka. Lakini kubwa lingine tunamtanguliza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia tunakutana na viongozi wa dini, viongozi wa mila, angalau tufike mahali tutafakari na kumwendea Mwenyezi Mungu atuepushe na maajali haya. Kwa binadamu tutayafanya ya sheria na maagizo yote, lakini tumefika mahali lazima pia tuwaone viongozi wa dini na viongozi wa mila, tuweze kuongea nao na hatimaye tuone nini cha kufanya katika kuombea mkoa wetu kuepukana na mambo kama haya. Ndio maelezo.